Tumerudi na tunaendelea na WanawakeLive tukiwa tunakaribia kabisa kusherehekea siku ya wanawake duniani. Leo tunaye mama yetu hapa Monica Cheche ambaye yeye kwa kweli ni mmoja kati ya wanawake ambao wanafanya vitu vizuri sana, wanaleta utofauti katika jamii yetu ya Tanzania, akiwa anatokea kule Muheza, Tanga. Sasa tunaendelea, tulianza mazungumzo ni marefu kidogo, lakini kama lengo ni kuendelea kutambua mchango, lakini kuhamasisha pia na watu wengine kuweza kufanya vitu ambavyo vinaleta utofauti kwenye jamii zao. Lakini zaidi ya hapo, serikali, jamii kwa ujumla iweze kutambua na kuthamini mchango wa mwanamke wa nchi hii, si ndio? Tunaendelea. Bibi Monica Cheche, mimi nakuita bibi, si ndio?
Niite bibi, sawa sawa. Wewe ni bibi eh.
Una kitukuu mkubwa kama mimi?
Ah ah, sijapata.
Basi mimi nakuita bibi.
Wewe ni bibi. Ni mmoja kati ya wale wajukuu zangu wewe.
Wajukuu zangu ndio wako hivi.
Eh.
Okay. Sasa ukatuambia kwamba na nyumba yako unaitoa kama sehemu ambayo watu wanakuja wanafanyaje? Wanapumzika au wanajifunza au wanaitumia kama ofisi?
Yeah. Yeah, ni ofisi, halafu nilikuwa kama kituo wanapokuja nikiwafundisha practically wanaofanya mikate, keki. Nazo picha zangu zingine nimekuja nazo, wanaoka mikate, wanafanyia pale pale kwangu we. Na kama mtu ametoka mbali, basi nampa nafasi.
Kwa hiyo nyumba umeitoa kama ofisi?
Ni kama ofisi. Nina chumba kimoja cha ofisi na halafu na sehemu, mimi mwenyewe historically nilijenga ile nyumba mwenyewe. Wakati niko kazini, maana nimestaafu mwaka na 90 ualimu.
Ulikuwa mwalimu?
Nilikuwa mwalimu wa shule za msingi zote, hata hapa Dar es Salaam nilifundisha pale Uhuru, ilikuwa ikiitwa Uhuru Girls.
Wa shule?
Nilifundisha pale mwaka 57.
Mwaka 57 wewe ni mwalimu?
Mpaka 60 Uhuru mimi niko hapa. 61.
Yeah.
Ni shirika, acha ni mengi tu.
Kwa kweli ni mengi.
Nishughulika sana hapa Dar es Salaam. Enzi hizo hapana.
Unastahili sana kwa kweli kupewa tuzo ya wanawake walioleta utofauti.
Amen. Haya.
Kwa hiyo baada ya kustaafu kutoka walimu ya
Baada ya kustaafu ualimu ndipo nimestaafu na 90, ndio 96 nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa hii SWAT. Sasa kabla ya hapo, kabla ya kuwa mwenyekiti wa SWAT, nilikuwa nalima, naenda shambani na mashamba yangu pale nalima, narudi pale pale Muheza.
Kule kule Muheza.
Sasa baada ya kustaafu, nikaona kwamba sasa siwezi nikakaa tu bila kufanya shughuli.
Okay.
Ndio nilipojiunga na SWAT, ndio nikagundua kwamba kuna haja pia ya kuwasaidia wakina mama, kwamba na kuwaeleza kwamba tusikae tu kwa ajili ya matatizo haya yaliyopo, inakuwa ni umasikini, tuupige vita.
Ndio.
Tupige vita umasikini ili tusipate majaribu ya kuweza kupata na athari hizi za maambukizi.
Okay.
Ndio tukaanzisha hizo huo ujasiriamali.
Okay. Na SWAT iko Tanzania nzima au iko
Ni Tanzania nzima, si Society for Women and AIDS in Africa Tanzania.
kwa ni pia iko Afrika nzima?
Ya, walienda Afrika, ilikuwa mwaka na 87 wanawake wa Afrika walikwenda kule Stockholm, Sweden kwa ajili ya kuzungumzia hili tatizo la ukimwi, kwa sababu ukimwi ni taifa zima. Sorry, ni world.
Ya, ni dunia.
Sasa walipoenda kule wakaanzisha hiyo. Waliporudi sasa ndio Muheza nani Tanzania, na sisi 89 tukaanzisha Tanzania.
Tanzania. Okay, kwa hiyo
Ipo chapter na sorry, makao makuu ni hapa hapa Dar es Salaam.
ya hii SWAT.
SWAT.
Okay, kwa hiyo kuna branch katika mikoa na wilaya.
Sasa ya tuna branches, ziko branches kama wakati ilikuwa kama 30. Tanga kuna branch, Korogwe kuna branch, Muheza branch, Morogoro, tunakutanaga mara kwa mara.
Okay.
Lakini sasa hivi kidogo ndio mambo kwa kuwa yamekuwa tuko nani hii, tunaendesha kila watu kwa namna yake.
Okay.
Sasa sisi wa Muheza SWAT ni ile ile, lakini tumeongeza kitu.
Kwa namna yake. Kwa hiyo SWAT yenu ni tofauti na ya
Unaweza ukaongeza kitu kutegemea mahali, I mean, wilaya ilipo, na watu walioko katika wilaya ile wakoje, wanaelimika vipi na vipi. Sasa ndio kwa kwetu sisi ndio tukaifanya Muwaha.
Okay, ndio mna
Ni SWAT ile ile lakini Muwaha, Muheza Women Against HIV AIDS, kwa sababu ni wale wa Muheza.
aha. Okay.
Natembea na kwenda tarafa zote, tuna tarafa kama 7 hivi 8 za wilaya ya Muheza.
Zote nakwenda.
Mm.
Hivi hapa Waamani wameniita, nafikiri tena wamensikitikia sana.
Mhm. Mm.
Mama unachelewa kuja kutufundisha. Mama naambia nakuja.
Mm.
Aidha niende, wako tayari hata kuja pale.
Mm.
Wakija pale nawafundisha ujasiriamali, nawafundisha ili nini?
Mhm.
Kinga, kupiga vita ukimwi,
Mhm. Mm. Sawa. Kwa hiyo na namna gani unawazungukia sasa?
Kuwazungukia.
Yani ukiangalia umri wako na ukisema tarafa unaenda ehe.
Sasa bwana, nina kamati.
Okay.
Nina kamati tendaji ndio ninayofanya nayo kazi.
Ah, okay.
Katika baadhi ya picha zile utaona kwamba kuna na mwenyekiti ni mimi, na mwenyekiti msaidizi, na katibu na katibu msaidizi, na mweka hazina, na timu ninayofanya kazi.
Eh. Mhm. Kwa hiyo una timu ambayo unafanya nayo kazi. Okay. Na miundombinu iko vizuri.
Na miundombinu iko vizuri, lakini sasa unavyojua kwamba tatizo kubwa ni kwamba nafanyia pale nyumbani.
Eh. Mm.
Kwa hiyo wengine pengine wanahisi
Kwa nini nyumbani? Mlikosa?
nakuja sasa.
Mhm.
Serikali nilikuwa tunafanya shuleni, lakini serikali imeona kwamba hizi NGOs zisifanye kazi ndani ya majengo ya serikali, tuko nje ya hapo.
Mm. Mhm. Okay, like
Sasa mimi ndio nikatoa ile ya kwangu, wengine wamepangisha, kuna NGOs zingine wamepangisha.
yeah,
Sasa sisi SWAT nikasema mimi hapa panatosha tufanye.
nyumbani kwako. Ukupenda na wewe kupangisha labda ofisi.
Kupangisha sasa inategemea ile hela, hela.
Mm. Hela.
Na ndio maana tukaanzisha ujasiriamali ili tuweze kupata hela ya kuweza kwenda hapa hapa na pale kwenda kutoa elimu kwa wengine.
Okay. Okay. Kwa hiyo mhm.
Na hata hivyo niko kwenye process za kujenga kituo, kiwe kituo cha Muheza Education Center, ili wengine nao wapate muda wa kuja kujifunza hapo. Na vile vile namshukuru Mungu pia ni mwenyekiti wa MUAMU.
Mwamu ni nini?
MUAMU ni muungano wa wakulima na wasindikaji wa Muheza.
Mm. Mhm. Kote huko una mm.
Na huko nimekuwa ni mwenyekiti. Hivi nimeanza na mwezi wa kumi na, sorry, mwaka 2011 mwishoni.
Ndio mlianza hiyo.
Sasa nimechaguliwa. Ilikuwepo tangu zamani, muda mrefu.
Okay.
Hao wasua walikuja wakaanzisha hiyo.
Mhm.
Ndio waliotuachia hilo jengo. I mean, la halmashauri, lakini wakaliboresha, tukawa tunafanya kazi kule.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo kwa sababu ya kwa mujibu wa katiba, uchaguzi kila baada ya miaka 3 anachaguliwa mwingine. Kwa hiyo alichaguliwa mwingine, mimi nilianza nikapumzika, sasa ndio wamenirudisha tena.
Mhm.
Hivi hapa tuna process za kupaboresha zaidi pale.
Mm. Mm.
Hata jana nimeshinda kule kwa ajili ya kuangalia linahitaji ukarabati na kadhalika.
Mm. Mm. Mm.
Tunashukuru na mkurugenzi wetu tuliye naye anatutia nguvu.
Okay. Kwa kweli bibi, mambo unayoyafanya ni mengi.
Kweli
Vipi na umri wako sasa? Haikupi changamoto? Maana tunajua wengi tukifika uzee au umri kama wa kwako ni wakati wa sasa kusubiria watoto watuletee, eh? Au unasemaje?
Tena mimi nikuambie mwenzangu, watoto wananiletea sana.
Mm. Mhm.
Hivi wakiniona hivi hawajisikii.
Mm.
Mama unahangaika nini?
Mm.
Watu wataona labda sisi hatukushughulikii.
Maskini.
Nikasema ni kile ile self spirit niliyokuwa nayo, moyo wa utendaji niliyokuwa nao.
Mm.
Maana ile ni roho ya utendaji iko ndani ya damu yangu.
Mm.
Siwezi nikaacha.
Okay. Okay.
Pamoja na hayo na imani. Imani ya dini.
Mm.
Nisilete kufundisha injili hapa, lakini sio mbaya, maana huko pia niko.
Mhm.
Inasema enendeni ulimwenguni kote.
Mm.
Sasa ukishasema hivyo unapaswa uende ukafanye kutokana na maagizo ya maandiko yetu.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi kwa sababu na imani hiyo kwamba Mungu ndiye aliyenipa, kwa nini nisifanye vile anavyotaka Mungu kufanya?
Mm. Na nguvu unazo na uwezo bado unao.
Na nguvu ninazo. Na ananipa nguvu, huyo Mungu ananipa nguvu, ananipa uwezo, ananipa akili.
Yeah. Kwa hiyo huna
Yaani ninachotafuta tu uzee wangu ni kwenye kusahau, wakati mwingine nasahau.
ehe,
Inakuja hiyo ya kusahau. Sasa na lazima kila kitu nakirekodi mahali, nakumbuka.
unaandika. Okay.
Na namshukuru Mungu hata miwani sivai mimi.
Mbali na hivyo eh?
Nasoma mpaka usiku.
Umri huo miaka mingapi?
Umri huu nimezaliwa sasa ni 72 naona eti au kuzaliwa 1935 ndio maana nakwambia nasahau, hadi 2013 ni miaka 70 na kitu bwana.
Sabini na thelathini na 72. Mhm. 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 Mm. Mm.
70 na kitu. Na unaona vizuri, nguvu unazo, huumwi miguu.
Sana sana, siumwi miguu. Sasa nikwambie hata hawa mabinti zangu, maana nao wako kazini huko, wamefanya utaratibu, nyumba yangu wakaiboresha. Alafu akaniambia sasa wewe kwa hayo mambo yako ulionayo, basi chumba chako hicho, self container yako na ofisi yako huko, endelea na mambo yako. Kwa hiyo naendelea vizuri.
Lakini ni hao watoto wakuone umepumzika. Wanaona kama mama umechoka.
Halafu akanipatia na nini na gari.
Kwa hapo una gari.
Wameniwekea gari, nina dereva ananiendesha.
Ai jamani.
Lakini asubuhi nikitoka wakati mwingine anasema ngoja niende mwenyewe.
Unaendesha?
Na no, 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 no. Niliendesha zamani, siku hizi sitaki.
Siku hizi haya.
Sio kwamba siwezi, lakini sitaki.
Okay.
Naona afadhali ni ana dereva ananiendesha, ananipeleka.
Okay.
Saa zingine nikipandisha pale Bomani, Maendeleo Jamii akiniita kwa ajili ya mambo yetu haya, basi napandisha pale. Leo vipi mama? Naambia anafanya zoezi. Lakini baada ya muda namuita dereva anakuja ananichukua.
Okay. Kwa hiyo na wewe mwenyewe unafanya mazoezi.
Namshukuru Mungu.
Siri hasa ya huo ujana wako ni nini?
Iya, ni mazoezi.
Ni mazoezi na nini?
Mazoezi na lishe bora.
Na lishe bora. Lishe ndio hivi vitu unavyotengeneza.
Halafu hivi licha ya hivi, sisi zamani tulikuwa tumejifunza asili kiasili kwamba mboga za majani za kuchemsha ndio tulivyokuwa tunakula. Na tuna mboga yetu kule, sisi watu wa kule tunaita mchunga. Unachemshwa ule vivyo.
Mchunga ule mchungu.
Ule ule. Unachemshwa ule. Halafu unachukua, kuna majani mengine yanaitwa kibwando. Yaani mboga za majani, green vegetables, kwa kweli zinasaidia sana.
Kwa hiyo ndio unazokula sana.
Zimenisaidia. Ndio ninakula sana hizo.
Kwa kweli, maanake hapo kwa hesabu ya haraka haraka ni kama miaka 78 sasa hivi unayo.
Tulikula sana.
Unaelekea 80,
Mpaka ikifika mwezi wa Septemba ndio inakuwa 78.
lakini uko fiti kabisa. Kwa hiyo siri ni kula vizuri, diet nzuri, mboga za majani,
Namshukuru Mungu. Kula vizuri na kumwamini Mungu, na kuwa mwaminifu, mtulivu, yani na mazoezi kidogo.
Mazoezi kidogo. Okay. Sasa ungependa kuwaambia nini kabla hatujamaliza watazamaji wetu? Wapo wanaokutazama wenye umri, waliojaliwa umri kama wewe, maanake sasa hivi na umri huo pia ukifika unamshukuru Mungu.
Ni kumshukuru Mungu.
Vijana wengi tunaishia kwenye hii miaka 25, 20 na ngapi, 30, tu maisha yetu yanaishia hapo.
Yeah.
Unawaambia vipi watu wenye umri kama wa kwako au ambao wanakaribia au waliovuka, lakini pia katika swala la kujituma zaidi, maanake ndicho kilichokufanya leo uweze kuwa hapa.
Ndio. Mimi hasa ninachowaambia wenzangu, cha kwanza kabisa ni kuwa na amani. Maana kama una amani, ndio maana wakati mwingine sio nasema kuna mapresha sijui yanapanda ukiwa na hasira na nini, uwe na amani. Kila linalofanyika uone kwamba hili ni mpango wa Mungu. Unashukuru. Amini, shukuru. Naridhika.
Na uridhike.
Na uridhike. Usitafute makubwa mengine. Mwisho huwezi kupata, unajiingiza kwenye mambo mengine.
Wamesikia watazamaji.
Umesikia? Napenda tena niwaambie kwamba kwa niaba ya wilaya ya Muheza mimi naishukuru sana. Pamoja na uzee wangu huu wananijali. Hivi hapa si ajabu simu itapigwa, mama, tulikuwa tunaandaa hii siku ya nini? Mwanamke duniani. Ile wananiita nikashiriki kuandaa pamoja nao.
Okay, okay, sawa.
Ni mdau ambaye natumika pale Muheza, na washukuru wananitambua pamoja na uzee wangu, lakini wanafahamu kwamba wananitambua pale Muheza.
Kutambulika unatambulika. Sisi wenyewe tumekutambua kupitia watu wanaokuzunguka.
Yeah, asante.
Yeah. Kwa hiyo hongera na uendelee hivyo hivyo, Mungu akubariki sana, akupe umri mrefu zaidi uweze kuendelea kufanya mambo mazuri kwa ajili ya jamii.
Ndio. Asante.
Mama ubarikiwe.
Asante sana.
Haya, amina. Basi mimi nakushukuru sana kwa kuangalia sehemu hii ya kwanza. Nikukumbushe tu kwamba hapa tulikuwa tunapewa support kubwa kabisa na Rise Beauty Supply, wauzaji wa vipodozi original ambao wanapatikana Mikocheni pamoja na Sinza Mapambano. Baada ya kusema hayo, ninaenda breki. Nikirudi sasa tutakuja kuangalia wanawake na katiba mpya ya Tanzania. Vipi kwa upande wa mchango wa mwanamke wa Tanzania, mwanamke wa nchi hii mchango wake unatambulika vipi, na katiba mpya inavyokuja izungumzeje kuhusu mchango wa mwanamke wa nchi hii? Basi tunaenda break, tukirudi.
Sehemu hii ya kwanza ya WanawakeLive imedhaminiwa na Arise Beauty Supply.
Arise Beauty Supply, vitu vya ukweli, bei poa.